Warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji popote pale mlipo, ni tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2022 kutoka Ilala jijini Dar es Salaam, Masjid Taqwa hapa almaarufu kwa Sheikh Wakati, kuna taarifa fupi ya uzinduzi wa taasisi ya Arafat Hajj and Umrah, ambapo muda si mrefu viongozi wao watazungumza kuielezea hii taasisi, malengo yake ni nini, imeanzishwa lini, sababu zake na mwaka huu gharama zitakuwa vipi, ambapo mhusika mkuu ni Sheikh Juma Mmanga ambao muda si mrefu atatoa taarifa kwa jamii. Ni mimi mtangazaji wako Saim Gwao.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Khalifa Abdallah Saidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, katika uzinduzi wa taasisi hii ya Arafat Hajj and Umrah Services, mimi nimebahatika kuchaguliwa kuwa ni mwenyekiti wa taasisi hii. Taasisi hii ya Arafat Hajj and Umrah Services imepata usajili rasmi na kuruhusiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya shughuli za usafirishaji mahujaji miezi mitatu kwa minne takriban iliyopita. Tulizindua rasmi Zanzibar ikiwa kama ni makao makuu ya taasisi, na ikazinduliwa Pemba ikiwa kama ni branch ya taasisi, na leo alhamdulillahi rabbil alamina imekuja kuzinduliwa rasmi kwa upande wa Tanzania bara ikiwa kama ni sehemu ya branchi ya taasisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina. Taasisi hii imeundwa katika utaratibu kama ufuatao. Taasisi hii ina mwenyekiti ambaye ni mimi Khalifa Abdallah Saidi, na kwa upande wa Pemba inayo mwakama mwenyekiti anaitwa Sheikh Ali Nasor Abdallah. Taasisi inaye katibu wa taasisi anaitwa Suleiman Muhammad Ahmed, huyu hapa kulia kwangu, na yeye yuko katika upande wa Zanzibar, lakini kwa upande wa bara yupo naibu katibu anaitwa Sheikh Nasor Abdallah aliyoko kushoto kwangu ubavuni kwa Sheikh Isa Ponda. La pili na kubwa zaidi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, taasisi hii imepata walezi wakuu wa taasisi kwa upande huku wa Tanzania bara, ambaye mmoja ni Sheikh Ponda Isa Ponda, yeye atakuwa ni kama mlezi wa taasisi kwa upande wa huku bara, na Sheikh Juma Mmanga atakuwa ni msaidizi mkuu wa naibu katibu Sheikh Nasor Abdallah Saidi kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo nimepewa fursa hii ya kuitaja hii safu ya uongozi. Naomba kurudisha mic kwa Sheikh Juma Mmanga, na inshallah vile vile upo uongozi kwa upande wa kina mama. Kwa hiyo inshallah mahudhurio ya kina mama kama walivyo, wanayo njia au wanayo mipango ambayo wamejipanga wenyewe katika utaratibu wa kutambulishana. Unajua mambo ya kina mama mara nyingi yanaendeshwa hasa katika taasisi za dini katika njia za mipaka.
Maalumu. Kwa hiyo viongozi wa kina mama kule wanao utaratibu maalum wa kutambulishana. Kwa hiyo inshallah tuwategemea viongozi wa kina mama wako kule watatambulishana na wataweza kujuana inshallah. Shukran.
Shukrani sana mwenyekiti. Na sasa naomba nitumie dakika 5 kwa 10 za kumkaribisha Sheikh Ponda Issa Ponda, yeye azungumzie alilopanga kuzungumzia siku ya leo, akiwa ni mwanaharakati mkongwe. Hakuna asiyemjua Tanzania hii Sheikh Ponda, lakini ni mtu ambaye kwa hakika amekuwa akijitolea muhanga mambo mbalimbali ya dini. Swala la hija ambalo leo tuko nalo hapa, yeye aliliona na kuliandikia kitabu ambacho kitasambaa, kimeanza, kiko katika harakati za kutaka kufanywa printing na hatimaye kusambazwa Tanzania nzima. Lakini katika siku ya leo Sheikh Ponda kama mlezi na dhima aliyotwishwa ni kuwa mwana Arafat Hajj and Umra, ili gurudumu hili liende kwa wepesi na mafanikio na malengo yaliyokusudiwa. Sheikh Ponda, tafadhali sana.
Chukulia kwamba tuna watu milioni 15 safi kabisa Waislamu ambao hawana tatizo. Katika hao milioni 15 wanakwenda watu 2000. Hii ni tafsiri yake ni kwamba uelewa wa dini maana yake ni kwamba haupo, zero kabisa maana yake. Yaani hapa hakuna dini kabisa maana yake hapo. Maana tumetoa watu 15,000 wote tumesema kwamba hawa ni watu wasiojiweza. Tumebaki na 15. Katika 15 tuna nafasi 30,000. Watu wanakwenda watu 2000, chini ya 2000. Na mwaka huu nafikiri wamekwenda chini ya 2000. Nafikiri wamekwenda chini ya 2000 mwaka huu watu walikwenda hija. Kwa hivyo swala hili ndugu zangu ni swala ambalo pamoja na kwamba tuna program zile kwamba watu waende, lakini yale mambo ya msingi ambayo tunaamini kwamba watu wakifahamu watatekeleza wajibu wao, hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyape mkazo mkubwa sana. Na lazima shirika letu liwe na tofauti kidogo na mashirika mengine, kwa sababu mimi nimejaribu kufanya uchunguzi, na kama alivyosema Sheikh, mimi nimeandika kitabu sasa. Mimi nimeandika vitabu 16, kimoja kimetoka, lakini katika hivi 15 ambavyo havijatoka, kimojawapo kimeelezea hija, na tumeeleza kwa upana sana. Tumeeleza falsafa ya hija yenyewe, lakini ndani ya kile kitabu pia kuna muongozo wa namna ya kuhiji. Kuna mlango wa muongozo wa namna ya kuhiji toka unavyoweza kuondoka Dar es Salaam mpaka kwenye hija ya mwisho ile ya kuaga. Tawafu ya mwisho ya kuaga imo mle ndani. Kwa hivyo ni ibada ambayo mimi nimeifanyia uchunguzi, nimeifanyia research na nimeandika kitabu. Kwa hivyo kama tukisimama kwenye yale mambo ya msingi sana, tunaweza kuleta mabadiliko katika ibada ya hija. Ndugu zangu, nafikiri kubwa zaidi ni haya ambayo alikuwa amezungumza mwenyekiti wetu ya kutambulisha juu ya uwepo wa taasisi yetu mpya, na ala kuli hali ni chombo chetu. Kwa hivyo ni muhimu tukajipanga tukapokea huduma hii adhimu, na hasa kwa sababu kama tulivyoelezwa kwamba umefanyika utafiti na kutakuwa kuna mabadiliko kidogo, kutakuwa na tofauti kidogo na ile hali ambayo ilivyokuwepo katika utaratibu wa kwenda hija kwa miaka mingi hapa nchini kwetu Tanzania. Nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kutoa muda wenu mfupi mkaweza kunisikiliza. Naomba Mwenyezi Mungu akupeni kilichokuwa bora kuliko muda mliotoa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni chakula katika maeneo Mina na Arafa. Kwenye ibada ya hija kuna jambo muhimu sana la kuchinja udhiya. Liko chini ya dhima ya taasisi pamoja na maji ya Zamzam. Haya yote niliyosema pamoja na dhamana ya kumsimamia hujaji. We kama una mzee wako una wasiwasi, we mlete, tutahakikisha kwamba tunamsimamia anafanya ibada ya hija.
Hii dhima tunaichukua tukiwa tumo ndani ya nyumba ya Allah. Huu ni msikiti, hii ni nyumba ya Allah. Tunachukua dhima kwamba tutamsimamia. We mzee wako tukabidhi tu, sisi tutasimamia. Tunao vijana wazuri, kina mama kule, watoto wadogo wanaojitolea muhanga, watasimamia hilo kwa upande wa kina mama. Na sisi tunaye Sheikh Suleiman hapa, mashaallah. Mimi nina kitambi, Sheikh Suleiman yeye hana kitambi, yuko fiti zaidi yangu mie. Sisi sote ndugu zangu tupo kwa ajili yenu. Haya niliyoyataja kwa gharama ya dola 5,700 tu, dola 5,700. Baadhi ya taasisi katika huduma ambazo wako chini ya huduma ambazo tunazotaka kuzitoa sisi, basi wao wamekwenda mwaka jana kwa dola 6,900. Hebu zingatieni different, tofauti iliyokuwepo. Tumejipanga, hatuko kibiashara, tuko kwa ajili ya kutoa huduma ili watu waende wakatekeleze ibada ya hija na sisi tupate pointi zetu kwa Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad akramu hadi wa afsaha man nataqa bil wadi wa sharafa an-nas biwujudihi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza hapana budi kukushukuruni nyinyi wote ambao mmealikwa hapa kwa kuhudhuria katika hafla hii, kwa kutenga wakati wenu, lengo na madhumuni kuizindua hii taasisi. Ilivyotajwa ni taasisi mpya, lakini watendaji wake si wapya kama alivyoeleza mwanahabari wetu, shehe wetu Sheikh Juma anaposema hii kwamba si taasisi mpya, kwa maana viongozi si wapya. Taasisi ingawa ni ngeni ukiiona na ndo kwanza leo inazinduliwa kwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini viongozi wake si wapya katika shughuli za hija. Kama alivyoeleza, kuna viongozi ambao wana miaka, yeye alitaja 15 takriban, lakini ni zaidi ya miaka 15. Na alizungumza neno hapo Sheikh Juma akasema si kujifaharisha, lakini ni ukweli ulio wazi. Katika kupeleka mahujaji tumebahatika kupeleka mahujaji wa aina mbalimbali, watu wa kawaida, watu wa katikati, lakini hata watu wa juu. Nikizungumza watu wa juu, mimi mmoja nimebahatika kuongoza viongozi mbalimbali katika nchi hii, na hiki nakizungumza popote pale na najiona fahari. Mimi ni mmoja katika watu niliomuongoza rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu. Nilibahatika katika mwaka alokwenda hija nikawa naye Bennett pembeni hapa, nikawa naongozana naye katika kitu ambacho nilikiona kwa rais wetu huyu mpendwa. Yule mama ni mstahimilivu mno, sivyo vile ambavyo mnavyomuona, yuko zaidi ya vile, kwa sababu nilikuwa niko naye katika safari. Na mtu ukitaka kumjua usimuone hapa msikitini kwamba labda mnakuja mnasali, lakini fanya naye musahaba kwamba mwe mnatembea pamoja, labda mko katika safari pamoja, utamfahamu na utamjua. Bahati nzuri kipindi kile alikuwa na wenziwe katika viongozi, ikawa tumefatana mimi na yeye na kuna kiongozi mwingine, huyu alikuwa ni waziri. Na kawaida kule Maka, nataka kutoa ushahidi kwamba huyu mama ni mstahimilivu. Kule Maka mnapokwenda safari kuna taratibu za nchi. Saudi Arabia wanaweka taratibu zao.
Wanaweza wakakuchukueni na basi mpaka akafika mahala wakakwambieni huku mbele msende, lazima mshuke hapa ili mtembee. Tabidi kiutaratibu na kiubinadamu ufuate taratibu za nchi ya watu kama zilivyowekwa. Wakati tunatoka Makka tunakwenda eneo moja linaitwa Mina, katika zile ayami tashriq, tukawa tumefatana na mama yule na kiongozi mmoja katika mawaziri. Masafa tuloshushwa ilikuwa ni masafa marefu sana, ni mwendo wa kutembea zaidi ya saa moja takriban, na tunakokwenda ni masafa. Yule mwenzangu ambaye aliyekuwa mtu wa kawaida alikuwa akilalamika sana, akilalamika. Yule mama, wallahi billahi tallahi, niko hapa msikitini, hakutamka hata neno moja, hata ile kusema kwi kwamba labda mbona tunaenda safari refu hii tumechoka, kimya kabisa. Kasema kweli huyu mama, kumbe Mungu kumchagua akawa rais wa nchi hii, kumbe alimuona zamani. Kwa hiyo tumepata bahati hiyo na si fahari kwamba kujifaharisha, lakini tuna uzoefu. Lengo na madhumuni, tuna uzoefu wa kuwapeleka mahujaji miaka mingi, na tumeona zile changamoto ambazo zinatokea katika ibada hii ya hija. Tukaamua na sisi tuanzishe taasisi yetu hii ambayo itapeleka mahujaji. Nina imani kwamba hatutozimaliza, lakini tutapunguza sehemu kubwa kwa kile ambacho tunakifahamu. Ndugu zangu, mimi nimetakiwa hapa nizungumze machache, lakini moja, nawasihi sana na wanasihi viongozi wenzangu na wale wote ambao wanawasimamia mahujaji, na kila kiongozi afahamu kwamba hii ni dhima, atakwenda kuulizwa mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahakama ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaitwa kwa jina fulani bin fulani, sogea hapa mbele, kila mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyozungumza katika Qur'an, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kila mmoja ataitwa fulani bin fulani, njoo hapa, ulichukua dhamana hii ya kuwapeleka watu, ulichukua dhamana hii katika swala kadhaa, hebu toa ufafanuzi, kwa nini ulifanya hili na hili na hili, kwa nini usifanye hili? Kwa hiyo tukumbuke kwamba hii ni dhima na ni jukumu kabisa, tunapaswa kulitekeleza katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba anapendwa mja yule anayefanya jambo akalifanya kwa uzuri, anyutkina, yani mtu unapochukua dhamana ya kuwasimamia watu, basi unapaswa kulipamba vizuri na kulisimamia vizuri. Lakini kuna changamoto ya mahujaji, idadi wanopelekwa kule au idadi wanokwenda kule kufanya ibada ya hija kwa nchi yetu Tanzania ni ndogo sana sana sana. Jana tulikuwa katika kikao Zanzibar kule tukizungumzia mambo na mikakati mbalimbali ambayo inapaswa kuchukuliwa. Katika changamoto ambayo ilijionyesha pale ni swala zima la uchache wa mahujaji. Tunapeleka mahujaji, haijawahi kutokea Tanzania yenye watu milioni 60 au milioni 50, haijawahi kutokezea tukapeleka watu 3,000. 3,000 haijawahi kutokezea kwamba kwa mahujaji 3,000. Sasa hii ni msiba. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwashajisha watu, na mashehe wanapaswa kuchukua dhima hii kuwashajisha, kwa sababu kama alivyoeleza Sheikh Ponda, hii ni rukun, rukun kwa maana ya nguzo, na nguzo lazima itekelezwe. Maana yake tunaposema bunya al-Islam ala khamsi, Uislamu umejengeka kwa nguzo tano. Nguzo ya tano hii tunayoizungumza ni nguzo ya ibada ya hija. Kwa hiyo tunapaswa sisi kurudi madarasani kufahamu hii nguzo. Tunapoelezwa kuhusiana na swala la uwezo, basi ni uwezo upi unaokusudiwa hapa? Mtu anamiliki nyumba 3, 4, 5 na magorofa, sawa, lakini huyu anasema kwamba mimi sijakuwa na uwezo, huku kakodisha kule na kakodisha hii huku na biashara hizi, mwenyewe anajihesabu kwamba mimi bado sijakuwa na uwezo. Hili aliangalie vizuri Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza katika Qur'ani Surat Al-Imran alipokuwa akizungumza hija, akasema baadaye akamalizia akasema waman kafara, yoyote atakayekufuru, kwa maana atakayekataa. Mungu kakupa nafasi, kakupa uwezo, halafu hukwenda Maka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema fa in shaa falyamut yahudiyan au nasraniya, achague, akipenda huyu atakuwa ni katika Mayahudi au ni katika Manasara. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni fursa sana kupata taasisi wakaja wakashajiisha watu kwa ajili ya kwenda hija. Ameeleza Sheikh Ponda hapa wenzetu wa Indonesia, Malaysia, jinsi wanavyojipanga. Mtu anaweka kibubu anadunduliza kidogo kidogo mpaka anakwenda ibada hija. Nakumbuka tuko Maka tulikuwa tukikutana na wale watu wa Irani, wale wa Irani. Mtu miaka 8 nyuma anaweka booking ya kwenda hija. Hebu angalia miaka 8 nyuma, mwingine ana miaka 15 akwambia mimi nimeweka booking hii na kusudia kwenda ibada ya hija tokea miaka 8 iliyopita nyuma. Mwenyewe anajipanga taratibu taratibu mpaka Mwenyezi Mungu anamfanikisha akaweza kwenda. Limezungumzwa kwamba hili swala si la mali kama inavyozungumzwa, lakini ni swala la taufiki ya Allah, na sisi tukaweka nia. Tukaweka nia. Tunapoweka nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikisha na atatukubalia. Hata kama utakufa wewe, madamu ulikuwa na nia thabit, utakuwa ni miongoni mwa wale watakaopata fadhila za ibada hii ya hija. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja aliwaambia masahaba zake kwamba man awa ila firashi, yoyote atakayekwenda katika kitanda chake akakusudia kulala, fanawa antakuma billaili, akanuia kusimama usiku, faghalabatu ainahu, akashindwa na macho yake, kwa maana akachukuliwa na usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu akiamka alfajiri ataandikiwa thawabu za kisimamo cha usiku. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat, kwa ile nia yake. Kwa hadha niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu atuafikishe, atubariki, atujalie katika jambo hili tunalolikusudia, basi alitie baraka na taufiki yake.
Yeye atuambie dhamira, malengo, makusudio, wapi tunakwenda kufanikisha ibada ya hija kupitia taasisi yetu hii Arafat Hajj and Umrah. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, nitachukua fursa hii niitumie kwa haraka, lakini ieleweke dhamira na mipango ya taasisi yetu, ambayo hii sasa ndio jengo la taasisi, dhamira na mipango yake, ili ifike kwenu, halafu tuione thamani yake ndani yake, lakini tuone vile taasisi vipi imejipanga na vipi imejitengeneza na vipi inajitambua na viongozi wake vipi wanajikanya kujitambua, ili tuweze kufikia lengo la kuifanyia kazi taasisi yetu. Watukufu wa Islam, muundo wa taasisi una dhamira kuu tano ambazo tumeziweka humu ndani. Lakini dhamira ya kwanza ambayo tunaweza kuifikisha kwenu, taasisi yetu inajieleza kwamba tumeijenga katika muundo ambao utakaokuwa na viongozi makini. Mambo haya yameelezwa hapa na viongozi makini walio na uzoefu wa kutosha juu ya jambo adhimu la kutayarisha, kusimamia na kuongoza utekelezaji wa ibada tukufu ya hija, kuanzia kwa safari ya hapa nyumbani hadi kumalizika ziara katika mji mtukufu wa Madina na kukamilisha ibada ya hija katika mji mtukufu wa Makka na kurudi nyumbani. Hivyo kila kiongozi katika taasisi yetu amekubali kubeba jukumu la kuwahudumia mahujaji. Kwa nini nasema kila kiongozi amekubali? Kwa sababu kabla hatujafika kwenu au kabla hatujafungua taasisi yetu na kuizindua pale Unguja na Pemba na kufikia hapa, tulikaa kwanza tukakubali kwamba haya majukumu, je, tunaweza? Kwa sababu kila mmoja katika viongozi sote tuliokuwepo, hakuna ambaye hakwenda Maka, hakuna ambaye hajafanya ibada ya hija, hakuna ambaye amekwenda mara chache chini ya mara tatu. Kwa Kuna waliokwenda mara 18, waliokwenda mara 15, waliokwenda mara 5, ni kama hivyo. Kwa hiyo tumekubali kwamba, je, tumekubali kwamba tunaweza kuihudumia taasisi? Tumekubali kwamba tunaweza kuwahudumia mahujaji? Baada ya kuridhika kwamba tumekubali, sasa tumekuja na maandiko hayo ambayo ndani yake kuna utafiti ambao umefanywa na nitausoma biidhnillah. Kwa hiyo kwa kuzingatia mahitaji ya mahujaji pamoja na taasisi kwa jumla, kwa wakati wote ambao tutakuwa tunasimamia majukumu tuliyokubali kuyabeba kwa dhamira ya kujitoa ili kufikia lengo la mafanikio ambayo ndio kutimiza dhamira ya mahujaji. Moja ya lengo letu ni kutimiza dhamira ya mahujaji, kwa sababu huwezi kuwa na taasisi halafu ukawa una lengo la kwenda hija au kwenda kuongoza ibada ya hija halafu huna malengo ya kuwatimizia mahujaji malengo yao. Ukikosa sifa hiyo, maanake huna taasisi. Watukufu wa Islam, miongoni mwa mambo ya lazima zaidi ambayo tumekubali kuyasimamia na kuyatekeleza kwa dhati, kuwa mambo hayo ndiyo msingi mkuu wa kufikia lengo la mafanikio, ni uaminifu na tabia njema. Hivi vitu viwili hivi ndio msingi mkuu wa mafanikio, na hivi vitu viwili hivi ndio vinavunja moyo sana Waislamu kwamba wanaogopa au wanapata hofu ya kuwekeza mali zao au pesa zao au nguvu zao kwa taasisi ambazo baadaye zinakuja kudhoofisha yale matarajio yao. Waislamu wengi wamekuwa waoga, Waislamu wengi wamekuwa na hofu, kwa sababu wanajua tukiwekeza milioni zetu 15 hapa tunapata hofu, je, ibada ipo haipo? Safari ipo haipo? Tutaongozwa vyema au la? Hivyo ni vitu ambavyo vinapa hofu sana. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumevijenga katika akili zetu ni uaminifu na tabia njema. Lakini pia ubunifu, lazima tuwe watu wabunifu unaopaswa kuchukua nafasi muhimu pamoja na uvumilivu. Ndani yake Sheikh Hamisi amezungumza swala la uvumilivu. Ibada ya hija inataka uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu ndani yake ibada ya hija kuna maeneo ya kuhamahama, na ile namna kuhamahama si kwa safari za basi tu ambazo zinakuwa muda mrefu, na wengi wetu tuliokuwepo sasa hivi tuna migongo, kiuno, magoti. Si hivyo tu, kuna safari za kuhama kwa miguu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndani yake kunataka uvumilivu sana. Wengine wanachelewa, wengine wanawahi, wengine wazito kutembea. Sasa hivi vitu vyote viongozi inabidi wavisimamie, waende navyo. Kwa hiyo viongozi katika semina zetu zenyewe za ndani tunahimizana uaminifu, tunahimizana ubunifu, tunahimizana tabia njema, lakini tunahimizana pia kuwa na ustahimilivu. Watukufu Islam, pamoja na yote hayo, mambo ambayo yatatuwezesha kupata ushirikiano mkubwa ulio na manufaa kutoka kwa mahujaji ikiwa sisi tutafanya hayo na Waislamu kwa jumla, lakini pia kushirikiana pamoja na taasisi inayofungamana na mfumo mzima wa kutekeleza ibada ya hija ambayo taasisi yetu italazimika kupata ushirikiano nayo. Kila taasisi haiwezi kuishi ikiwa peke yake, kama binadamu hawezi kuishi kwa peke yake. Kwa hiyo taasisi yetu lazima ifungamane na taasisi nyingine ili kuweza kufanya vizuri kazi zetu kwa ajili ya kutekeleza majukumu haya ambayo mahujaji itakuwa sisi tunaongoza kwa ajili ya kufanya ibada zao. Watukufu Islam, nukta ya pili ambayo tunaizungumzia ni kutambua dhamana tunayoibeba. Ukifika pahala mwanadamu ikawa hutambui dhamana unayoibeba, basi ina maana binadamu huyo anakuwa na udhaifu. Si katika kuongoza taasisi tu, hata kama nyumbani, familia, mama na baba, mke na mtoto. Hali kadhalika ukikosa kujua dhamana unayoibeba, basi lazima utakuwa unayumbisha kile ambacho ulikuwa una dhamana nacho. Watukufu Islam, jambo hili lina umuhimu maalum kwa sababu swala la viongozi wa taasisi kujitambua juu ya dhamana tunayoibeba, hilo ndio jambo la thamani linalohitajika. Ieleweke kuwa jambo hili tunalichukulia kwa umakini na tahadhari ya hali ya juu, kwa sababu bila ya kuwa na sifa ya kuweza kujitambua na tukaweza kuyasimamia na kuyatekeleza kwa umakini yale tunayopaswa kuyatambua, basi ni dhahiri kuwa swala la kutimiza malengo tunayoyahitaji halitawezekana kwa sababu tu ya viongozi kushindwa kujitambua na wakashindwa kutambua dhamana zao, na kwa hali hiyo itapelekea kushindwa kuyatekeleza yale ambayo yanapasa kutekelezwa kwa kiwango bora. Kwa tukufu Islam, ukishindwa kujitambua katika eneo lolote, ninarudia kusema hata la kazi, la familia, la majukumu ya aina yoyote, basi uhakikishe utaanza kuiumbisha binadamu. Hata mtu nafsi yake yeye mwenyewe anaweza kutishwa tena kivuli chake yeye mwenyewe. Watukufu wa Islam, miongoni mwa mambo machache katika mengi ambayo tunapaswa kuyajua na kuyakumbuka ni kuwa kila aliyedhamiria kwenda kufanya ibada hija ni kwamba Muislamu huyo anayo mambo yake ya thamani, tena yaliyo mengi tu, na aliyoamua kuyawacha nyuma Naye akaamua kuchagua na kuungana na taasisi yetu kwa kuamini kuwa dhamira na matarajio yake yatatimizwa akiwa pamoja na taasisi yetu ya Arafat Hajj and Umrah Service. Hivyo basi, kwa kuzingatia umuhimu wa mambo yote hayo, sisi viongozi tunalazimika kuwa na sifa ambazo zitatimiza dhamira na malengo ya mahujaji wetu, na hiyo ndiyo dhamira yetu. Dhamira yetu ni kutekeleza mambo ambayo dhamira za mahujaji ziweze kutekelezwa, ziweze kutimia. Huwatukuza watu kwa kitabu cha Qur'an na hudhalilika watu kwa kukikosa hicho cha kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo ina maana kujifunza ibada ya hija lazima uingie kwenye Qur'an al-Karim, upate falsafa yake, upate hikma ya Mtume SAW salam katika mafunzo yake, halafu upate na maneno ya ziada katika wanavyuoni ambao wanakubalika kwa kuzielezea zile zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunza na Mtume SAW salam ametufunza. Unaweza kuiona sasa thamani ya ibada ya hija. Sasa unapokuiona thamani ya ibada ya hija, ndani yake kuna maneno mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Kwa nini aya inasema ulil albab? Mada pana na kwenda kwa haraka sana. Kwa nini iwe ulil albab? Kwa nini iwe watu wenye akili? Kwa nini iwe watu wenye kuzingatia? Kwa nini iwe watu wenye kufikiri? Sasa ukiwa katika daraja la uchamungu, ukiwa katika daraja la ujuzi, ukiwa daraja katika la elimu, ukiwa katika daraja la kutafakari mambo, unaweza kuona vipi thamani ya ibada ya hija ilivyo. Na sasa hapo ndo unakuja utazawadu fa inna khaira zadi taqwa taquni ya ulil albab. Unaona nini sasa taqwa, nini unavuna katika takwa? Hii ni mada nyingine. Zawadi katika takwa, hii ni mada nyingine. Ulul albab, akili, hii ni mada nyingine. Watukufu wa Islam, ndani ya semina hivi vitu tutakuja kuvifanya, kuelezea kimoja baada chingine mpaka mtu aone nini thamani ya ibada ya hija, halafu impe mvuto kwa kuifanya kwa thamani yenyewe ya ibada na kuimpe mvuto kwa sababu tu ya uchamungu, si kwa sababu ya utamaduni, asili au kurithi. Maana tunaweza kufanya vitu vingine kama ni utamaduni au kama vile tumerithi, lakini hapana. Takwa ni kitu maalum ambacho kinamsukuma mtu kufanya mambo ya khiari. Mifano tumetolewa hapa na Sheikh Ponda kwamba watu walifanya ibada, walifanya jitihada ya kutafuta kuuza, kufanya biashara karanga. Fikiria namna ya karanga unavyoweza kuiweka senti 50, na wakati huo ilikuwa ni senti pengine 5 au senti 10. Tizama biashara ya kitumbua ni shilingi 100, 200, 300. Kitumbua kikubwa sana au pahala penye soko kubwa sana kitauzwa shilingi 500. Sasa mtu mpaka anafikia bahara anaweza kukusanya milioni 15, alafu anaweza kufanya ibada ya hija. Ni kwa sababu gani? Takwa. Watukufu wa Islam, Mtume sallam anatuelezea haji mabrur laisa lahu jazau illa aljanna, hija ambayo yenye kukubaliwa, ambayo imetimiza masharti yake, imefuata, haina malipo isipokuwa janna. Sasa tizama, tafakari vizuri, uchamungu, akili, elimu, ujuzi, halafu ndani yake unapofanya kitu safi kuna kitu kinaitwa janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua dhamana kwamba malipo yake hakuna isipokuwa janna. Pia ndani yake kuna ahadi nyingi tu za thamani ambazo tulitangulia kuzitaja, sitokuwa na haja kurudia kama nilivyoitayarisha hapa. Kwa kutambua fursa zilizomo katika ibada hiyo, ndio maana tunaweza kuona umuhimu na thamani ya ibada ya hija. Hivyo ni vyema tukatambua uzito mkubwa uliopo juu ya ibada hiyo, na pia akili zetu zitilie maanani umuhimu na thamani juu ya ibada hiyo kwa hoja zifuatazo. Sikiliza hoja za msingi ambazo tumejaribu kuzijenga baada ya kufanya utafiti. Baada ya kufanya utafiti na kutembelea maeneo maalum. Kwa mfano, tulitembelea katika maeneo maalum katika nchi hii ya Tanzania. Na miongoni mwa mambo ambayo maeneo tuliyotembelea, hatukutembea sehemu ambayo tunaweza kufika kirahisi. Tumetembelea sehemu ambazo tumefika kwa ugumu. Ili unajua ukipata ladha ya ukoko wa chini katika sufuria, unaweza kujua ladha ya juu ya chakula inakuwaje. Kwa hiyo sisi tulifika maeneo ambayo ni magumu kuyafikia. Tulijaribu kufika kwa ndugu zetu na wazee wetu ambayo ni vigumu kuwafikia. Unafika pahala unamkuta mtu mzima pengine ana miaka 50, 60, 65, maisha yake unayakuta kabisa yako katika kiwango ambacho cha chini mno. Nyumba yake ni ndogo sana, pengine ni nyumba ya udongo, lakini pengine ana chumba kimoja na kijukumbi kidogo, ana watoto pengine 7. Maisha yake kwa kweli ya kusukumana sana, ni ya kiwango ambacho kimezungumzwa hapa. Lakini unamkuta mtu yuko tayari kwenda hija, na hao wapo tayari wameshajiandikisha wanakwenda kufanya ibada ya hija. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya takwa, kwa sababu ya ujuzi, kwa sababu ya kuelewa, kwa sababu ya matarajio ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona sasa ndani ya ibada hii ya hija kuna mambo ambayo ndani yake Hayapatikani kirahisi, au ukiyapotezea haya yanakuja kuleta matatizo makubwa katika nafsi za watu ambao wameenda kufanya ibada hii, nafsi za wazee wetu au nafsi za Waislamu. Unawapa ugumu, unawapa maumivu mazito. Kwa mfano, jambo la kwanza, wengi wetu huwa tunahudhuria ibada hiyo ya hija mara moja tu kwa maisha yote, kwa sababu watu uwezo wa kuzihifadhi na kuzifikisha thamani ya gharama ya milioni 15 na pengine mwakani itazidi. Ni kawaida kila mwaka huwa inazidi hata kwa kiwango kidogo. Utakuta hii ni kazi ngumu. Kwa hiyo unakuta mtu au Muislamu mzee wetu, jambo la kwanza tunahudhuria ibada hiyo mara moja tu. Lakini pili, thamani ya fursa ziliomo ndani yake huwa hazifanani na ibada yoyote wala pahala popote. Huwezi kusema utakapokuwa Muzdalifa patafanana na pahala labda Kiwalani au labda kwetu kule Darajani au Mwanakwerekwe. Hapana. Ukiwa Muzdalifa kitu kingine, ukiwa Mina kitu kingine, ukiwa Arafa kitu kingine, ukiwa uko katika mji mtukufu wa Madina kitu kingine, ukiwa katika mji wa Maka kitu kingine. Hivi vitu vyote ni tofauti. Ukiwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu kingine, ukiwa katika msikiti wa Maka ni kitu kingine. Hizi zote ni fursa ambazo hutopata pahala pengine popote. Kwa hiyo unapochukua dhamana ya kwenda na hujaji katika msikiti wa Maka au unapokwenda kwa ajili ya kufanya ibada yenyewe sasa ya hija, basi elewa kwamba hizo ni sehemu ambazo hutakiwi kumpotezea hujaji, na sisi tumelitafakari hilo, ndio maana tukaliweka katika maandishi yetu haya. Kwa hiyo viongozi, nawapa nasaha, mkumbuke kwamba hili ni jukumu kubwa sana ambalo sisi tumebeba. Kwa hiyo kwetu sisi jambo hilo sio dhamira yetu, lakini pia ikumbukwe na kufahamika kuwa taasisi inapotimiza na kukamilisha malengo yaliyokusudiwa kwa hujaji, basi pia hujaji naye hubaki na kudumu kwa kutoisahau furaha yake ya mafanikio kwa maisha yake yote. Sisi viongozi kuna aina fulani ya hali ambayo mtu kama hakutafakari vizuri anakuwa anasahau. Kiongozi yoyote anakuwa anawekeza, kiongozi yoyote ana invest. Ana invest tabia yake, ana invest huduma. Anawekeza tabia yake, anawekeza huduma. Unapoweza kufanya vizuri katika tabia, unapoweza kufanya vizuri katika huduma, umewekeza. Hujaji hawezi kukusahau kwa maisha yote. Hatoweza kusahau wewe kiongozi, hatakusahau wewe kiongozi, lakini hatoisahau ibada yake ile kwamba aliongozwa na alifanya vizuri. Kwa hiyo ina maana kama mwaka mmoja umekwenda na watu 100 au umekwenda na mahujaji 100, umekwenda na ndugu zetu Waislamu na wenzetu 100, halafu ukafanya mara 10, na maana 10, 100 mara 10, hao ni watu elfu ngapi? 100 mara 10 itakuwa watu 1000. Sasa ikiwa una watu 1000 ambao hawakusahau, una watu 1000 ambao wanakukumbuka kwa jambo la kheri, fikiria vipi inakuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tuigeuze upande wa pili, negative na positive. Unapotengeneza kiongozi maudhi kwa watu wa aina hiyo hiyo, fikiria sasa na wao watakuwa vipi. Kwa hiyo lazima ufikirie mbele, ufikirie na nyuma, ufikirie kulia, ufikirie kushoto. Kwa hiyo hiyo sio dhamira yetu. Mipango na dhamira yetu sio aina hiyo. Ni hekima kuchagua kutimiza malengo yanayokusudiwa, ambayo ndiyo haki ya mahujaji kuyapata na ndiyo haki dhidi yetu kuyatumiza kwa mahujaji. Watukufu wa Islam, ni vyema tukatambua kuwa kutimiza hayo ndiyo kutaifikisha taasisi yetu pamoja na viongozi wake wasisahaulike kwa maisha yao yote, kwa kuwa watakuwa wametimiza matarajio na malengo yao. Watukufu wa Soma, itakuwa ni muda mfupi sana. Ya mwisho ni hii hapa, ambayo sasa hii ni umuhimu wa mahujaji. Hii ni umuhimu wa Waislamu wa mahujaji. Nini umuhimu wao? Watukufu wa Islam, Waswahili wasema ufalme wa mfalme ni watu. Kuwepo kwa sheria ni kwa sababu wapo waliotungiwa sheria. Manake wasiokuwepo waliokuwa wasiokuwepo hawana sababu ya kutungiwa sheria kwa sababu wao hawapo. Ina maana hasa taasisi hii isingekuwepo hapa kama nyinyi msingekuwepo. Mathalan, ingekuwa hamkuhudhuria nyote, sisi hapa sijui tungefanya nini na hii meza yetu. Ufalme wa mfalme ni watu. Hii ndiyo nukta muhimu zaidi ambayo sasa tunataka kuizungumza, ambayo bila nukta hii maneno yote ambayo tumetangulia kusema hapa yangekosa nguvu za thamani, kwa sababu tu ufalme wa mfalme ni watu. Bila ya watu maana yake ufalme huo huwa haupo. Taasisi yetu itakuwepo tu kwa sababu ya kuwepo kwa mahujaji. Kwa hiyo ukweli ni kwamba mahujaji ndiyo taasisi. Falsafa yetu, mahujaji ndiyo taasisi, kwa sababu bila kuwa na mahujaji huna taasisi.
Huwezi kujisifia kwamba mimi nina taasisi halafu ukasema mimi nina taasisi lakini mahujaji hawapo. Huwezi kusema hivyo. Lakini upo uwezekano wa kuwepo mahujaji wakenda Maka bila taasisi. Nazungumzia tena ili silioni shida kulizungumza. Upo uwezekano wa mahujaji wakenda Maka bila taasisi. Kwa nini upo? Kwa sababu sasa hivi tayari Saudia wameanzisha hiyo utaratibu, isipokuwa kwa watu wa kawaida ni mgumu sana kuutekeleza. Hii ni kuonesha kwamba taasisi uimara wake wote na thamani yake yote inategemea mahujaji. Na ndio maana kwa kujitambua hivi, kujitambua sisi, na ndio maana kuitambua ile thamani, tukaona mahujaji lazima waelezewe kitu waweze kukifahamu kwamba vipi tumejitambua na vipi tunaitambua thamani yao. Ukweli ni kwamba mahujaji ndio taasisi hii ieleweke. Kuwepo kwao na kushirikiana nao kwa uadilifu na kuchunga kwa umakini amana zao na kusimamia vyema katika safari za ibada zao. Jambo hili maana yake ni kuwa taasisi hiyo ndio itapata uhai na kutekeleza majukumu yake kwa kila mwaka. Hivyo kwetu sisi mahujaji ambao ni wazee wetu na ndugu zetu, wao ndio sehemu muhimu sana kwa taasisi yetu. Bila ya wao, maana yake hatutakuwa na safari ya kwenda miji mitukufu ya Maka na Madina kwa kuhudumia hao mahujaji. Watu wa hekima tuambie kuwa kila kiongozi anaongoza kiongozi. Hii ni falsafa. Kila kiongozi anaongoza kiongozi. Pahala popote alipo mtu mmoja, manake kuwepo kwake, nafsi yake kwanza, yeye ni kiongozi kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Lakini anapokuwepo mtu mwingine wa pili, basi nafasi yake ndani yake wawili na watatu lazima kutakuwa na kiongozi. Mathalan, family ya baba na mama, mke na mume, ndani yake lazima awepo kiongozi. Msikitini lazima awepo kiongozi. Biashara lazima awepo kiongozi. Kwa hiyo sisi ndani ya taasisi yetu, pamoja kwamba tumejipanga tutaongoza taasisi hii, lakini viongozi tunaowaongoza nao, mahujaji tunaoongoza nao ni sehemu ya viongozi katika maeneo yao. Tena wengine bahati nzuri wanakuwa na nafasi kubwa. Sheikh Hamisi hapa ametutolea mfano wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ni kiongozi lakini aliongozwa katika ibada ya hija. Na ndivyo ilivyo, kila kiongozi ndani yake kuna kiongozi. Kwa hiyo sisi pamoja kwamba tunaongoza, lakini tunajua ndani ya mahujaji ambao tutaongoza nao ni viongozi ambao nao wanatuongoza sisi kwa upande mwingine. Hili tunajitambua. Kwa hiyo nidhamu na heshima yetu juu yao tunaiweka kubwa, kwa sababu tunajua na wao ni viongozi. Hii ni falsafa ambayo binadamu anatakiwa aikumbuke. Kwa hiyo ukweli huu wa kimaumbile huwa sisi hatupati shida nao. Ukweli tunaukubali kuwa hiyo ndio hali. Pamoja na kwamba Arafat Hajj and Umrah Service tunatarajia kuongoza safari ya hija, lakini ndani ya kuongoza huko basi tunajua kuwa kuna viongozi ndani yake nao wanatuongoza kwa upande mwingine, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake katika idara yake, maeneo yake na maisha yake na heshima zake na kazi zake, naye huwa anaziongoza katika maeneo hayo. Msisitizo ni kwamba tunakiri kwa kujua na kujifunza kwa mahujaji wetu nao ni viongozi katika maeneo yao. Hivyo fursa yetu tumedhamiria kuitumia vyema, kwa kuwa mahujaji wote ni viongozi katika maeneo yao. Tumejipanga kutumia fursa vyema. Fursa yoyote tutakayoipata kwa hujaji yoyote, mwanamke au mwanamume, mama au baba, mdogo au mkubwa, tunategemea tuitumie vyema. Hiyo ndio dhamira yetu, kwa sababu naye ni sehemu katika jamii, naye ni sehemu katika kiongozi. Kwa hiyo huyu unapokosa kuitumia vyema, ina maana unavunja misingi ya kupata vitu vya thamani kwa nafasi ya huyo ambaye wewe umekwenda naye. Kwa hiyo tumedhamiria vyema kuwa mahujaji wote ni viongozi katika maeneo yake. Si hivyo tu, bali mahujaji ndio mabalozi wetu ambao watatujengea chemchem ya kupata mafanikio ya taasisi yetu baada ya sisi kutenda wajibu wetu vyema juu yao na wao wakaridhika na utendaji wetu. Jambo hilo litapelekea na wao kutueleza vyema, kutuzungumza vyema kwa uzuri. Hivyo nidhamu kwa kuamrisha mema, juhudi ya kushirikiana na kusaidiana katika mazingira yote ndiyo itakuwa mambo ya kuzingatia juu ya mahujaji wetu, ili tukamilishe vyema kazi na majukumu juu yao. Watukufu wa Islam, kwa kumalizia kwamba tulisema tulifanya ule utafiti ambao tumeuelezea, na ndani ya utafiti ule kuna mambo mengi ambayo tumeyabaini ambayo na sisi ndio yametusukuma tuweze kuifungua hii taasisi, pamoja na kuwa na uzoefu wa kufanya kazi hizo kabla ya hapo. Lakini utafiti wowote unaofanya lazima utengeneze tija. Maanake ukiwa umefanya utafiti tu alafu umekaa, Inakuwa haina maana. Utafiti wetu, tija yetu ya kwanza tulioifanya ni kuifungua taasisi, lakini tija ya pili ni kutengeneza mazingira ya huduma bora, lakini ya tatu kutengeneza tabia bora, lakini la nne ambalo ndiyo dhamira yetu, taasisi yetu imejipanga baadaye, kwa sababu naamini kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tunasogea siku baada ya siku kufungua taasisi ndani ya taasisi, yani ndani ya taasisi ya Arafat Hajj and Umrah Service tutoe taasisi nyingine ambayo itahudumia mayatima. Tutatoa taasisi ambayo hii itahudumia mayatima, wazee, wanawake, wajane na wale walioharibikiwa na maisha na mazingira mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu taasisi yetu haiko katika kibiashara, la kwanza, lakini taasisi yetu haijajipanga kwamba viongozi wagawane faida. Hatuna mpango wa kugawana faida. Mpango wetu kwamba viongozi wote kila mmoja na kazi yake na aendeleze kazi yake. Ikiwa mwajiriwa, ikiwa ni mfanyabiashara, aendeleze kazi yake na ajitegemee na maisha yake na kazi yake. Lakini taasisi yetu kitakachokuwa chochote cha ziada basi kitaingia katika tumbo la taasisi nyingine ambayo ni masala ya mayatima, masala ya wanawake na wazee walio watu wazima, wajane walioharibikiwa na mambo kama hayo. Kadiri ya taasisi itakavyoona hivyo ndivyo inavyoweza na ndivyo inavyoweza kutekeleza majukumu yake kwa dhamira njema. Haina mpango taasisi wa kugawana faida kwamba sasa tumepata faida dola 5,000 au pesa za mama yake ni pesa za mahujaji zimebaki, sasa unataka kuzitumbua zile, unataka kuzitafuna 5,000 10,000, hamna gawana elfu, sio mpango wetu. Hii maana yake kwamba kila hujaji ambaye atailipa taasisi dola 5,700 na tukatoa huduma ambazo tumeweza kuzielezea, kitakachobaki chochote hujaji atavuna kwa mlango ambao yeye mwenyewe hatautambua, kwa sababu tutafungua taasisi nyingine ambayo itaendeleza masala hayo ambayo tumeyataja. Kwa hiyo nimalizie kusema kwamba hapa Dar es Salaam tunaye Sheikh Ponda, tunaye na Sheikh Juma Mmanga. Hawa ni watu ambao mnawaelewa tena kwa historia yao ndefu na maisha yao na tabia zao na uaminifu wao. Baada kuridhika wao kuridhika na sisi na sisi kuridhika na wao, tumekubali kwamba tuko pamoja na wao wanatuongoza katika maeneo yao, kwa sababu kila kiongozi naye huwa anaongozwa. Kwa hiyo tunafanya hizi kazi kwa pamoja na kwa umaarufu wao, kwa sababu ya sifa zao, si umaarufu wao kwa sababu ya kuutafaa, kwa umaarufu wao kwa sababu ya sifa zao ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha. Basi sisi tumekuwa pamoja nao na tutafanya kazi hii pamoja kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kuweza kuifanya taasisi yetu iweze kufanya kazi vyema. Hili ni kusema kwamba hawa viongozi ndio mtakuwa pamoja nao Dar es Salaam, pamoja na Sheikh Nasor King Cholo, au Sheikh Nasor, ili jina la King Cholo linatambulika lokote, eh? Naomba radhi kama amelitaja basi. Kwa hiyo Sheikh Nasor, kwa hiyo hawa ndio viongozi wetu kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo hata sisi tukija hapa tunafika katika mamlaka yao na katika uongozi wao, tunafuata yale ambayo wao wametupangia na tunaweza kuzifanya kazi zetu hizo. La mwisho, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa kuwepo kwenu, kwa kuacha shughuli zenu na kutoka masafa ya mbali. Mazingira ya Dar es Salaam tunayajua, wakati mwingine usafiri mgumu, barabara wakati mwingine zinajengwa nyingi tofauti, watu wanatoka, tunatoka mbali, kwa hiyo muda unachukua mrefu mpaka tumefika hapa, lakini almradi tu kufika kwenu mmetupa uwezo mkubwa kuweza kuikamilisha kuifanya shughuli yetu hii. Niseme Mwenyezi Mungu awabariki, awajaze kila la kheri. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu viongozi wa taasisi ya Arafat Hajj and Umrah Services na Waislamu tuliohudhuria hapa, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikisha kuhudhuria katika uzinduzi na ufunguzi wa taasisi ya Arafa. Pia niwashukuru viongozi wa Arafa kuteua msikiti wa Taqwa Bungoni kufanyia shughuli hii hapa. Sheikh Juma Mmanga alivyonieleza kama kutakuwa na ufunguzi na uzinduzi wa taasisi Arafa, nikasema hapa ni pake na ana amri hapa msikitini, na amefanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kila la kheri. Kwa hiyo niwashukuru nyote kwa niaba ya msikiti wa Bungoni kwa kuifanya semina hii hapa, na maombi ya Sheikh Juma Mmanga ya kuwa mtakuwa mnafanya semina elekezi hapa. Milango ya msikiti huu ipo wazi wakati wowote, mnaruhusiwa kufanya hivyo.
Na wakati mfupi uliopita ameingia ndugu yangu Ahmed Amana ambaye mara kadhaa anazungumza sana kuhusiana na mambo ya hija na kuonyesha masikitiko yake kuona Waislamu wengi Tanzania hawahiji. Ni katika nchi ambazo zina Waislamu wengi lakini mahujaji wachache sana. Mojawapo ni Tanzania. Sababu yake ni nini? Kwa nini Waislamu wa Tanzania hawaendi Maka kuhiji? Hawaelewi fadhila za hija? Ni mabakhili? Ni nini hasa? Sasa bila kupoteza muda, niombe taasisi ifanye mambo yafuatayo. Kwa kweli risala tumesikia vizuri sana. Iliyosomwa na Sheikh Suleiman Al-Kindi, utadhani ni mwandishi wa BBC. Umesoma kwa ufasaha sana, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Naomba taasisi ya Arafa ifanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuelimisha, tawia. Watu wengi hawajui fadhila za hija. Na Waarabu wanasema al-insanu aduwwu lima jahil, mwanadamu ni adui wa kile asichokijua. Hata misikiti mingi sana husikii wakazungumza habari ya hija na zaka. Ibada hizi hazizungumzi sana misikitini. Kwa hiyo watu hawana uelewa. Sasa taasisi ielimishe sana watu, iwe na semina mbalimbali za wafugaji, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara, waeleze umuhimu. Kwa hii ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, na ndio ibada pekee ambayo inafuta dhambi zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. Yule atakayekwenda Maka, yule atakayehiji na asitamke maneno machafu na asifanye ufuska katika ibada yake hija, atarejea katika nchi yake kama alivyozaliwa na mama yake, kafutiwa dhambi zake zote. Hivi Mama Samia atangaze aseme anataka wafanyabiashara wote waje Ikulu tena ya Dodoma siku fulani saa 2 asubuhi, wakifika pale watafutiwa kodi. Unadhani hali itakuwaje? Ikiwa kufutiwa kodi watu watakwenda pale, nadhani watalala pale pale Dodoma. Hivi kufutiwa kodi na kufutiwa dhambi, kipi kikubwa zaidi? Unafutiwa dhambi zako zote, unarejea katika nchi yako kama ulivyozaliwa na mama yako, dhambi zako zote zimefutwa, saghiruha wa kabiruha. Ibada hii kuna haja ndugu zangu ya kuieleza sana. Jambo la kwanza, niombe taasisi iwe na semina mbalimbali za kuelimisha umma, kuelimisha Waislamu, kina baba na kina mama, waone ulazima wa kutekeleza ibada ya hija. Jambo la pili, niombe taasisi Arafa iwe na ubunifu. Wakati mwingine kupata fedha taslim milioni 15 kwa mtu si kazi rahisi, lakini kama utafanyika ubunifu, watu wanaweza kwenda hija kwa wingi. Kwa mfano mathalan, kama tunatengeneza group la watu 10 10 na kila mmoja akawa anachangia kiasi cha shilingi 5,000 kwa siku, hizo fedha zitafika na baada ya miaka 10 wote watakuwa wamekwenda Maka. Nimepiga hesabu kwa mujibu wa maelezo tuliyosikia hapa, itakuwa leo 5,700 ukifanya mara 2360 ambayo ndio bei ya dola hivi sasa, utapata milioni 13,452,000. Ukigawanya hii milioni 13 na laki nne elfu hamsini na mbili kwa watu 10 ni sawa sawa na shilingi milioni 1,345,200. Ina maana kwa milioni 1,345,200 unaweza kwenda Maka mkiwa watu 10. Mmoja kaondoka mwaka huu, mwingine mwaka huu, mpaka baada ya miaka 10. Hii jambo linawezekana, na ndivyo wanavyofanya baadhi ya nchi nyingine kama vile Indonesia, wanakwenda kwa kuchangiana. Mmoja anasafiri hii, mwingine anasafiri baada ya miaka 10. Na miaka 10 si mingi. Nakumbuka tulianzisha umoja wa misikiti ya Ilala mwaka 96. Amepita Mkapa miaka 10 amemaliza, amekuja Kikwete amemaliza, amekuja miaka 10 kitu kidogo sana. Kwa hiyo wao wabunifu namna gani wanavyoweza kukusanya fedha za watu wanaokwenda Maka. Kama ni wafanya biashara, kuna watu wana majumba na anachukua kodi kwa mwaka. Kuna watu wanachukua kodi za frame zao na frame za wapangaji wao. Ukiwakusanya watu 10 ukasema huu mwaka mmoja tunampa mzee fulani aende Maka kutokana na kodi ya nyumba yake, ina maana baada ya miaka 10 watakuwa wamesha kwenda watu 10. Kwa kuna uwezekano wa mahujaji wakenda wengi zaidi. Ukipigia hesabu fedha ambayo nimeitaja ni sawa sawa na shilingi 3,736 Kwa siku, fedha ndogo sana. Hivi chips kuku bei gani hivi sasa? Chips kuku. Chips mayai bei gani? Tora bora. Chips kuku bei gani? Au zege bei gani? Hapa kwa Mzee Samata wanauza chips kuku shilingi 4500, sababu mazingira yake si mazuri sana. Lakini mahala pengine shilingi 6000. Ukienda mahala pakiwa nadhifu sana ni shilingi 8000 chips kuku. Na kuna watu wanakula chips kuku kila siku. Sasa anaweza akapunguza mtu chips kuku na tukapata mahujaji wengi sana kila mwaka. Nakumbuka nilikuwa na baba mkwe wangu anaitwa Mzee Abdallah Ngamba, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Nilizungumza naye kipindi fulani, nikamwambia mzee, wewe unamiliki nyumba mbili, moja Sharifu Shamba, nyingine Ilala, na hujenda Maka, toa nyumba moja uende Maka. Mzee kakubali, akatoa nyumba yake ya Sharifu Shamba, na ile nyumba akapata nyumba nyingine Buguruni, akaenda Maka. Aliporudi Maka akakaa katika nyumba yake ya Buguruni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua mwaka 2010. Mzee mwingine anaitwa Mzee Kautipe, anakaa mtaa wa Bungoni. Yeye ana nyumba moja tu. Nilizungumza naye, nikamwambia mzee, wewe hujenda Maka, nenda Maka, toa nyumba yako. Akatoa nyumba yake, akauza nyumba yake, akanunua nyumba ya pili Kiwalani, akaenda Maka na akarudi. Baada ya muda mfupi pia naye akafa. Kwa kuna haja kuelimisha watu. Tauhid ni kitu muhimu sana. Watu waelimishwe, waelezwe fadhila za kwenda Maka, anapata nini mtu akienda Maka. Naamini likifanyika hilo linaweza likasaidia sana watu wengi wakaenda kutekeleza ibada ya hija. Na jambo la tatu, naomba taasisi ya Arafa tufanyie sensa tupate kujua hivi Tanzania kuna mahujaji wangapi, wanaume wangapi, wanawake wangapi, maimamu wangapi ni mahujaji. Wala inaweza kuhamasisha hii kwa kujua idadi ya mahujaji. Nchi nyingine mahujaji wanafahamika idadi. Leo ukiulizwa Tanzania mna mahujaji wangapi, hatujui. Sasa tufanye sensa, taasisi ifanye sensa, kwa ni taasisi imesajiliwa kiserikali, inaweza kufanya hilo jambo bila tatizo lolote, tukajua tuna mahujaji wangapi. Ni watu wahamasishwe sana. Bali katika baadhi ya nchi nyingine unaambia mtu akiposa anaulizwa, katika moja ya maswali anaulizwa amehiji. Kama hujahiji upate mke, kama hujahiji uowi. Indonesia ukipeleka posa pamoja na kutazama dini yako na tabia yako na hija, amehiji? Huyo hajahiji, binti anakataa, siolewi na asiyekuwa haji. Utakwenda Maka, utakwenda Maka, utakwenda tu. Shampenda binti, shampenda binti, na unaambiwa usipohiji uowi, watu wataoa. Sasa tufanyiwe sensa na pia tuzidi kuhamasisha. Na la mwisho pia niwaombe sana, mmetaja katika vitu ambavyo ni muhimu sana ni uaminifu na tabia njema. Hapa katika msikiti wa Bungoni tulikuwa na taasisi ya hija na ofisi yake ilikuwa hapa msikitini. Taasisi ile iliwadhulumu watu. Watu walitoa pesa zao na hawakusafirishwa. Polisi wakaja hapa msikitini. Katika watu waliotakiwa kwenda polisi Central kuhojiwa mimi, na Almanusra ni baki Central. Sababu ya kuhojiwa nilipotaka kutoka, ambia subiri kwanza. Sema ho, leo nabaki. Leo nabaki. Subiri kwanza tupate maelekezo. Askari akatoka kenda juu kule, maelekezo akaja, acha aende, akitakiwa atakuja. Kinyume chake ilikuwa abaki ndani adhaminiwe. Na nikamwambia jamani, hao wapangaji tu, sisi hatuwajui. Wale wamekuja hapa kupanga. Wakaja waandishi wa habari hapa wa TBC wakanihoji, lakini walidhulumu watu. Sasa nimefurahi sana kusikia katika taasisi yenu mmetaja neno uaminifu. Taasisi nyingi zimekuwa si waaminifu. Wanawaambia watu, wanawatumainisha watu, mtapata hiki, mtapata kile, wakifika kule Maka hamna chochote. Pia semina elekezi zinakuwa ndogo, zinakuwa chache. Niambia mtakula rakaa tatu asubuhi mayai na nini, nakuta mayai hakuna pia. Imekuwa kama za kitapeli tapeli hivi, kwa sababu zinaendeshwa kibiashara.
Sasa nyinyi mmesema hamuendeshi taasisi kibiashara, mnaendesha kihuduma. Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki sana. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulieni. Sasa mimi niwaombe Waislamu waliohudhuria hapa na mahala pengine, na Ijumaa hii naahidi nitalizungumza jambo msikitini, tuhamasishe sana watu. Na Sheikh Juma nadhani anajua kule mikoani kuna watu wanavuna korosho, kuna watu ni wakulima, wale kuna haja ya kwenda kuwafuata kule, kuzungumza nao na kuwaeleza ili wajiunge na taasisi hii. Naamini taasisi hii ndio taasisi ya kwanza mimi naisikia, taasisi ya kwanza nisikia. Sema kama hakuna, sijapata kusikia taasisi ambayo ipo kihuduma sio kibiashara.
Nduli, ni kuomba uhudhurie, uzungumze na hadhara iliyoko hapa, na saha zako zinahitajika. Tafadhali. Hussein Boni, simama tu, simama. Lakini inabidi sasa sauti manake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, mengi yamezungumzwa na nafahamu wakizungumza mashekhe alafu ukaja wewe wa kawaida unakuwa umefilisiwa. Pengine kuna pointi ambazo unataka kuzisema, Sheikh Ponda kishazisema, Sheikh Wakati kishazisema, katibu hapa kishazisema, Sheikh Suleiman na Sheikh Hamis. Kwa hiyo unakuwa umefilisika, lakini kwa sababu nimetakiwa niseme chochote, na Mtume alayhi salatu wassalam amesema ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, kama hakuna nasaha hakuna dini. Mimi na machache pia mawili tu matatu kuelekeza kwa taasisi yetu hii mpya, japokuwa ni kongwe, kujazia jazia nyama katika yale wanasema Sheikh Ponda, Sheikh Wakati na kadhalika na wengineo katika waliosema. Kwa hakika taasisi ni nyingi zimeanzisha huduma hii ya haji na umra, na nyingine zimejitahidi kufanya kidogo vizuri, nyingine ndio hivyo, na nyingine zimefikia stage hiyo ya kudhulumu mpaka watu. Lakini kwa taasisi hii tuna matarajio makubwa mema kutokana na viongozi, lakini na mikakati iliyowekwa hapa si mikakati ya kitoto, ni mikakati mikubwa ambayo inaonekana imeambatana na utafiti mkubwa uliofanyika. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kuja taasisi kama hii muhimu, taasisi ambayo itaponya majeraha ya wale ambao wanapata tabu sana wanapotaka kwenda haji. Mimi ni mmoja katika watu wanapigiwa simu sana, bwana nataka kwenda haji, taasisi gani hapo Dar es Salaam unaiona? Unapata tabu, unakaa kimya, wakati mwingine unaambia ngoja nipigie baadaye kwanza. Nipigie baadaye, akipigia tena baadaye anambia ngoja kwanza niulize ulize, maana hujui, kwa sababu taasisi nyingi umwelekeza mtu akitoka huko anarudi anasikitika, anakasirika, anasema bwana taasisi ile hawana lolote, wametuweka na njaa sisi. Taasisi nyingine pia ina majanga kwenye utekelezaji wa ibada yenyewe, watu hawaelekezwi vizuri. Yaani mtu anakwenda haji lakini haelekezwi vizuri, hakuna faida anayoipata. Muhimu ndugu zangu, katika mambo ambayo pia naishauri taasisi, haya masuala ya semina yasiwe semina elekezi, iwe taasisi ina kitengo hasa cha kutoa elimu kwa mwaka mzima, sio mwezi, wiki moja. Ibada ya haji sio yale tunakwenda kufanyika kule. Ibada zote ndugu zangu zina masharti ya kukubalika. Mimi sidhani kama kuna Muislamu hapa ataambiwa bwana wewe kafanya ibada hata kama ikubaliki kafanya, atakwenda kufanya. Sidhani kama atakubali. Ibada zote zina masharti makubwa sana mawili ya kukubalika ambayo la budda minhuma. Yani hakuna budi, lazima sharti hizi zitekelezwe. Sharti ya kwanza ikhlas. Kabla ya mtu hajaambiwa bwana unatakiwa kuhiji, unatakiwa kadha, anatakiwa kuambiwa kuna kitu muhimu sana ambayo ni ikhlas.
Ikhlasi ni sharti moja kuu la ibada yote, sio haji tu, sadaka, swala na mengineyo katika ibadati. Ikhlas ni lazima mtu afundishwe ikhlasi ni nini, kwa sababu ikhlasi ni katika ibada za moyoni. Hizi ibada huwa hazionekani kwa mtu yoyote. Yani mimi siwezi kukaa nikamwangalia shehe wakati kama mbona leo ikhlasi yako unaona kama imepungua hivi, kwa sababu ni katika ibadatun qalbiyya, ni katika ibada za moyoni. Na Allah Azza wa Jalla kwenye Qur'ani amesema mara nyingi kuhusu ibada hii kuu, wama umiru illa liya'budu Allah, haijatosha, mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah. Haikutosha kumwabudu Allah, mukhlisina lahu ddin, lazima wafanye kwake yeye ikhlasi. Ad-din kwa maana ya ibada yenyewe, yani ad-dini hapa sio dini kwa ujumla wa dini, bali mukhlisina lahu ddin au mukhlisina lahu ibada, yani wafanye ikhlasi kwa Allah kwa hiyo ibada, vinginevyo haikubaliki. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema wa in lam tukhlis fala tat'ab, kama ufanye ikhlasi usipate tabu, kwa sababu haikubaliki. Utafanya kweli, kufanya swala lingine, kukubalika ni swala lingine. Unaweza kufanya, watu wengi wanafanya sana, lakini inakubalika? Duniani leo nchi mbalimbali, tunasema nchi zote wana mashirika ya viwango kuhusu bidhaa na huduma pia, kwamba huduma hii kiwango hichi inakubalika kitaifa au kimataifa, au bidhaa hii kiwango chake inakubalika kitaifa au kimataifa. Na lazima utapewa namba, utapewa certificate, alama kwamba bidhaa yake huyu inaweza kuvuka mpaka ikaenda kuuzwa nje, au hii inauzwa hapa hapa ndani inakubalika kwa viwango vya Tanzania. Katika ibada kuna viwango zaidi kuliko hii ambayo tunazungumzia habari ya TBS, sijui TFDA, kuna viwango vikubwa zaidi ambavyo vinazingatiwa katika kila ibada itakayofanyika. Ni lazima iwe na viwango. Ibada ikikosa ikhlas imepoteza viwango vya kukubalika kabisa. Wanasema wanawachuoni, wujuduhu kaadami, yani kuwepo kwa ibada hii kama kutokuwepo, yani huyu mtu kama hakufanya tu, kwa sababu haikubaliki. Kwa hiyo naishauri taasisi iweke kitengo ambacho kitaelimisha watu kuhusu masharti kama haya ya ibada. Lakini sharti la pili ni mutabaa au wanaita iswaba, yani kutekeleza ibada vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Hili nalo ni sharti la pili. Wanasema wanawachuoni kama halikutekelezwa hili, ibada haikubaliki pia. Wanasema hii ndiyo iswaba au mutabaa, na hii imethibiti kabisa katika sheria kwamba mu'min anapofanya ibada ana kazi moja mbili. Sharti ya kwanza ikhlas, na ikhlas maana yake ni kufanya kwa ajili ya Allah tu na kutaka kwake. Wengine wamesema kifupi kabisa, al-ikhlasu huwa irada, yani anta turidu Allah, wewe unamtaka Allah, unafanya kitu unamtaka Allah. Yani akikukuta mtu unachimba shimo akuulize kwa nini unachimba, anasema namtaka Allah hapa. Akikukuta mtu unanyosha mkono, kwa nini unanyosha mkono? Kunyosha huku mkono, mimi namtaka Allah. Hii sio aseme mdomoni, aseme kwenye moyo wake, yani kuwe na uhakika katika moyo, kwa sababu moyo ndiyo markaz na mizan ya ibada yoyote duniani. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa ajsamikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, kwamba hakika ya Allah haangalii sura zenu na miili yenu, hapana, hakika si vinginevyo, anaangalia kwenye nyoyo zenu, anaangalia nyoyo zenu na matendo. Kuna mahusiano gani kati ya moyo wako na unachokitenda? Mimi ninaswali sasa hivi naswali kwa ajili gani? Hili ni jambo muhimu sana. Natoa sadaka kwa sababu gani? Inawezekana mtu anatoa sadaka kwa malengo makubwa mawili, kwa nia mbili. Anatoa sadaka kwa ajili ya Allah Azza wa Jal, hii bila shaka kila mu'min.
Lakini pia anatoa sadaka asidharauliwe na watu waliokuwepo pale. Ibada hii ni batil, hata kama katoa mabilions, ibada hii ni batil, hakuna hapa. Kuna shirki imefanyika, ashirku nia wal qasdi imefanyika. Umemshirikisha Allah katika nia yako na makusudio, kwamba wewe hukumtaka Allah azza wa jalla, wewe umemtaka Allah na mwingine. Na Allah katika hadithi al-Qudsi anasema ana aghna shurakaa ani shirki, mimi nimejitosheleza washirika kutokana na ushirika. Kisha anasema idha amilta amalan, utakapofanya ibada yoyote, wa asharakta ma'i fihi ghairi, ukanishirikisha mimi katika ibada hiyo na mwingine, taraktuhu wa shirka au taraktuka wa shirkuka, mimi nitakuacha wewe na wewe mshirika muendelee. Yeye anajitoa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo utakuta malengo ya utekelezaji wa ibada au faida na manufaa ya ibada ile haipo. Katika upande wa isaba ni upande wa kuhakikisha kwamba ibada inayotekelezwa inafuata utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallam anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za haji katika hijjatul wadai, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za haji. Kwa mimi nadhani hizi semina za wiki moja kabla watu au wiki mbili hazitoshi. Watu wanatakiwa semina ikiwezekana mwaka mzima wahudhurie, hata kama ni kwa wiki mara mbili mara tatu, waelimishwe kila kipengele ili wakaenda kutekeleza ibada zao ziwe ibada zinazokubalika, iwe ni haju mabrur kama alivyotangulia kusema Sheikh wakati, haina malipo isipokuwa janna. Lakini jambo la mwisho ambalo pia nilitaka kusema kama changamoto ambayo inajadiliwa hapa na maswali ni mengi, kwa nini watu hawaendi haji Tanzania? Sio Tanzania tu, nchi nyingi za Afrika na baadhi ya nchi za Asia na maeneo mengine wanakwenda kwa wingi. Haya ni matokeo ya Waislamu hawaujui Uislamu wao kabisa. Sio masuala ya makusudi, ni kwamba watu hawajui. Yaani mtu unapomwambia alipe milioni 15 alafu anakwenda haji, halafu nini faida anapata? Mtu hajui. Hajui kabisa kwa nini nalipa milioni 15 ambapo hii ningeweza kununua gari nikatembelea, hii ningeweza kununua kiwanja nikajenga nyumba nikaishi. Mtu hajui. Waislamu hawajui dini yao kabisa kabisa kabisa. Yaani tunaweza kusema kama ni 100% wa Waislamu, basi wanaojua Uislamu, wanaojua Uislamu wao angalau tunaweza kusema 5% tu, kama sizidishi zaidi, labda 6% 7%. Lakini Waislamu wengi hawajui. Wewe kama unataka kujua, ifanye utafiti. Nenda msikitini ambako Waislamu wanaswali, mwambie bwana, nguzo za imani ziko ngapi? Nguzo za Uislamu ziko ngapi? Kama atakutajia hata nguzo, sikwambie habari nyingine. Kama Muislamu hajui nguzo za Uislamu ngapi, huyu unawezaje kumwambia aende haji akafanye nini? Anapata faida gani? Kwa hiyo shida kubwa iliyopo ndugu zangu ni kwamba Waislamu hawajui Uislamu wao kabisa. Muelewe Allah Azza wa Jal kuwa wao yeye ndio namba moja katika maisha yao, kuwa ndio awe kipaumbele chao. Kinyume chake itakuwa hakuna mafanikio katika dunia na akhera. Mimi nafikiri nilikuwa nazungumza haya machache. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Ndugu zangu, mengi yameshasemwa na hatuna sababu ya kuwachosha watu kwa yale yaliyosemwa, lakini nataka kujaribu kudandia dandia yale maneno yaliyosemwa ili niyatilie chumvi tu kidogo. Jambo la kwanza leo lizungumza Sheikh Nduli kwa watu kutokufahamu dini yao, hili ni hakika kabisa. Mwezi huu tulitoka na baadhi ya mashehe katika mzunguko wa mikoa 14 hapa Tanzania, lakini katika mikoa tuliyopita, yani ni maafa makubwa sana katika misikiti. Nitatoa mifano. Tumeswali katika msikiti sehemu moja inaitwa Mbalizi, Mbeya, swala ya magharibi. Tulipofika pale tukaomba tuelekezwe msikiti, tukaenda tukakutana na msikiti mkubwa mzuri umejengwa paka na fence, ndani unapaka nyumba ya imamu. Lakini tulipofika pale imamu hayupo. Ndani ya msikiti kuna watoto wawili, mmoja na miaka 7, mwingine 4. Tukiwauliza wakasema watu hapa hawaja kuswali Ijumaa.
Kwa hivyo asema mimi naadhini, nikimaliza namswalisha huyu ndugu yangu. Huu ndio Uislamu wetu tulionao Tanzania. Sasa ikiwa watu hawaswali kilichokuwa bure, kweli watu watafanya cha kutoa pesa? Sasa ni hakika anachosema Sheikh Nduli ya kwamba elimu iko chini ya watu kuufahamu Uislamu wao na watu watakiwa waelimishwe. Lakini jambo la pili, mimi kwa uzoefu wangu nimesafiri mara nyingi sana na Juma Mmanga katika safari za hija, na nimekuwa kwenye taasisi nyingi tofauti tofauti. Katika moja ya uzoefu nilioona katika masuala ya hija, taasisi nyingi sana zimebezi sehemu mbili, Dar es Salaam na Unguja. Na yote haya ni kwa sababu ya kutafuta wateja, watu wako kibiashara. Kama kweli mutakuwa hamko kibiashara, basi ni lazima mutafute matawi katika mikoa, matawi ambayo yatakuwa kazi zake sio kutafuta wateja, bali kuwaelimisha watu katika masuala ya hija. Kwa sababu watu wengi sana waliokuwa mikoani, wengi, mimi binafsi yangu nimekuwa nikiwaleta watu wengi kutoka taasisi nyingi kutoka mikoa tofauti tofauti, lakini watu hawa wanakwambia bwana, tumeambiwa na taasisi semina iko Dar es Salaam. Yani mtu aliyekuwa Tanga, aliyekuwa Shinyanga, aliyekuwa Mwanza, huyu mpaka afunge safari aje Dar es Salaam ndio apate semina kisha arudi kule. Kwa hiyo lazima kama kweli mpo kihuduma, basi lazima muweke semina katika mikoa. Yani lazima muwe na vituo madhubuti, sio kuweka mtu ambaye huyu ni ajenti wetu wa kututafutia wateja. Yani kuwekwe taasisi iwe na vituo katika maeneo ambayo suala lile la kuwahudumia wananchi kwa maana ya kuwaelimisha litakuwepo kila wakati. Lakini jambo jingine ambalo mimi nimeliona katika kusafiri kwangu, mara nyingi sana taasisi zinajikita katika itikadi. Sijui nyinyi mmejipanga vipi katika jambo hili. Kwa mfano, mimi nimeshawachukua watu nikawapeleka katika taasisi moja, sipendi kuitaja jina. Sasa wale watu wakirudi kutoka safari wanaambia, ah, Sheikh umetupeleka wapi bwana? Wewe umetupeleka kwa watu wa Ansari Sunna wale bwana. Wale wanatupa tabu tu sisi. Haya, unawachukua wengine unawabadilisha, unawapeleka taasisi nyingine. Wakirudi wanakwambia bwana wewe umetupeleka kwa maibadhi. Sisi tumekuwa tunaswalishwa kiibadhi, tunafanya hivi. Unawachukua, yani unawapeleka taasisi nyingine, ukirudi wanakwambia taasisi gani bwana? Wale bwana wanapiga maulidi mpaka Arafa. Sasa nawaombeni sana, kama mupo kwa ajili ya kuendesha ibada ya hija, ondoeni itikadi na fuateni itikadi sahihi ambayo imeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ibada ya hija. Yani kila mtu aende na aridhike na ajione ahudumiwa yeye. Ukisafiri na muibadhi ahisi kwamba mimi nahudumiwa mimi. Ukisafiri na mtu wa maulidi ahisi mimi nahudumiwa mimi. Na utalifanyaje hili? Fuata yale yaliyoamrishwa katika hija. Hili ndio haya ndio mambo machache ambayo nimependa niyezungumze, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatilie taufiki katika mambo yenu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie muwe yale mliyoyapanga ndio mtakayoyatekeleza, na inshallah tuko pamoja wakati wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.